Tanzania bara iliyopita kwamba hawajawahi kushinda mchezo wowote baada ya kutoka sare michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Badala ya kujibu swali hilo, alielekeza nguvu katika kuwashambulia baadhi ya waandishi wa habari akiwemo mwanamichezo Priska Kishamba kutoka Clouds FM.
Tatu za ligi kuu, waangalia tatu za ligi kuu, mechi mtu kawa goli nne hamuitaki. Nisikilize mimi uliouliza swali kaka, ile ligi ya goli nne moja ile imo, sio mwaka jana. Subiri basi shehe, ile sio mwaka jana, kwa ile sio mechi. Ah, ile sio mechi. Brother, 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 unakuja kwenye press zangu kuleta uyanga wako hapa, uchale. Wewe unaletea uchale, umetumwa, unatoka Yanga Daima, gazeti Yanga Daima. Shehe, uje ukiwa makini kwenye press zangu. Yaani unakuja hapa unazungumzia mechi za ligi kuu za msimu uliokwisha tu, nyingine usitaki. Usije hapa kwangu mimi ukadhani umetumwa. Mimi msemaji mkubwa, sio chawa chawa. Kija hapa uje makini. Mechi tatu, mechi tatu, mechi tatu, mechi tatu. Haya nani? Tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Wewe ndo kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa na kusaka nitakudhalilisha. Wewe ndo usiseme, kaa kimya. Najua uko live kwa sababu ule hana heshima.
Naam, huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara leo katika mkutano wake na waandishi wa habari kuzungumzia kuelekea mchezo wa dabi wa Simba na Yanga ambao utafanyika siku ya Jumamosi. Lakini badala ya watu kupata kile ambacho yeye anakwenda kukizungumza, kilichotokea ni yeye kutengeneza habari kulingana na mkutano huo. Unajua wakati mwingine unaweza ukajaribu kuzuia yale mengine ya pembeni ili utimize kile unachotaka ulichokikusudia. Sasa kama unashindwa kutuliza ya pembeni, unaweza ukajikuta badala ya kufikisha kile ulichokikusudia, wewe ndio unakuwa habari.
Unakuwa habari ya kujadiliwa.
Ndio hiki kilichotokea.
Ambayo ni umesaini.
Nani anajua sasa alichotaka kuwasilisha cha Simba leo kuelekea kwenye hiyo mechi. Mwisho wa siku yeye ndo kawa habari kwa tukio alilolifanya kwa wanahabari.
Na sio mara ya kwanza anafanya tukio kama hili.
Nimejaribu Umesikia kibwana, nimejaribu kuangalia kwa nini Haji alishout vile. Nimejiridhisha kwamba hakushout.
Hivi tunamjadili yeye hapa?
Ngoja, nazungumzia situation. Nimejiridhisha kwamba sababu iliyomfanya akashout si swala liloulizwa. Inaonekana ana vitu vyake labda yeye kama yeye personal. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kuweza kujua tatizo kubwa hasa ni nini. Lakini mwisho wa siku Haji ni mkubwa kiasi kwamba inabidi ifike mahali atambue thamani yake, sio yeye.
Mkubwa kiumri au kinini?
Kwa maana ya kwamba klabu anayoifanya kazi ndio inamfanya Haji anakuwa mkubwa.
Brand kubwa Simba. Kwa hiyo maana yake automatic na yeye
Brand ni Simba.
Sio Haji tena. Yaani Haji anapokuja anakuja kama msema kuliko yeye.
Anakofanyia kazi ni kukubwa Maka ulisema mkubwa nikajua baki kiumri.
Kwa hiyo maana yake kile kiti ambacho amekikalia kuna wakati anapaswa kuangalia pia impact yake. Hata kama inawezekana ni personal, kuna vitu vinamuumiza, kuna mtu kamkwaza.
Kuna mtu kamkwaza.
Kwenye press conference kubwa kama ile unapofanya vile watu wanachukulia kama ni point tatu zile, kwamba wewe kumbe ukishindwa kuhimili ile mishale inayokuja unashindwa kuitetea klabu yako, unatoka nje ya mchezo kwa sababu watu wamelibeba ile personal. Sio tena kwamba wale waliouliza maswali walikosea. Hata kama mtu amekwenda pale ameuliza swali hujalipenda, mwambie siwezi kulijibu ile swali lako.
Ukaambia kwa swali lako sio wakati wake, siwezi kulijibu.
Lakini unaposema nina message si nini, na message nimefanya nini?
Na swali lingine short and clear, swali lako siwezi kulijibu kwa wakati huu. Swali lingine
Unalipi?
watu wanakupa swali lingine, maisha yanaendelea.
Lakini mimi na labda niko tofauti kidogo.
Tofauti na nani sasa?
Namtazama yeye na watazama wale ambao wanaiongoza taasisi ya Simba. Huenda wanafanana naye.